عن جابر بن عبد الله. أكل البصل والثوم.
عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, na tumemweleza Jabir mara nyingi, asema man akala albasala wathauma walkuraf fala yaqrabanna masjidana, mwenye kula kitunguu na thaumu na vitango, fala yaqrabanna masjidana, asikurubie msikiti wetu. Fa innal malaika, hakika malaika, tataadha, huudhika, mimma yataadha minhu banu adam, lile ambalo binadamu huudhika nalo. Hadithi hii ni kama ya tuliotangulia kusoma. Lugha imetumiwa kwamba fala yakribanna imekuwa asi i'tazalna, na kumetumika innal malaikata tataadha, imetiwa ile sababu yenyewe nini? Ni kwamba binadamu na malaika huudhika. Kisha imeongezwa kitu kurath, vitango hapa, na hii yote ni kufanya ihtiram ya wale watu wanaokuja kuswali. Saumu na kitunguu chakula kizuri sana kwa binadamu, lakini kwa sababu ya harufu maswahaba wameomba usije, msikurubie. Kukurubia, nenda mahali pako. Kukurubia maana usiswali na watu ukawaudhi watu. Wanazuoni wamesema si thaumu na kitunguu peke yake, yataka kila kitu chako, nguo zako, usiwe na nguo ambazo kwamba zatia harufu mbaya, usiwe na kijasho kibaya. Ndo Mwenyezi Mungu amesema khudhu zinatakum inda kulli masjid, tukueni pambo lenu mwendapo misikitini, muvae nguo mzuri na nguo nadhafa. Imam Malik ilikuwa hangii msikitini mpaka kwanza aoge, akishakuoga ajitie mafuta, ajifukize na msikiti aufukize, na pale asomeshapo huweka chetezo yeye, katoa harufu mzuri, kwa sababu Mtume sema hubiba ilayya min tibi wa nisa, mimi napenda mafuta mazuri, mimi napenda environment ya wanawake.
Waj'al, na nimejalia mimi qurrata aini lisala, kituzo cha ito langu huwa ni swala. Naona raha nikiingia kwenye swala. Sasa Imam Malik kwa kuwa Mtume alikipenda hubiba ileya, aliweka mafuta mazuri, akiweka udi kwetu nini huku kwetu mpaka mazulia pia nuka. Huwa swala ni kitu cha kukupumbaza. Hufai kuingia kwenye swala wewe una na mkojo, ushikwa na mkojo, nenda kakojoe kwanza. Kosa takbiratul ihrami, kosa raka ya kwanza, kosa jamaa mwana kukosa. Lakini usiingie kwenye swala ukawewe kama utezao nino kama skauti, unjizuia mikojo huwezi nini, nenda kakojoe kwanza, au nenda haja kamalize kila kitu, malize uje ndani ya swala makini. Ndio Mtume akasema, man akala albasala wathauma walkuratha fala yakribanna masjidana fa innal malaika tataadha, wale malaika huudhika, mimma yataadha minhu banu adam, maadamu bani Adam akasirika na malaika akasirika. Antum shuhadau llahu fil ardhi, Mtume aliwaambia watu. Kulipita jeneza moja, mmoja akasema, huyu ni mtu mzuri sana, wakamsema kwa uzuri. Mtume akasema falahu janna, huyu enda peponi. Ikapita jeneza ya pili, watu wakamtaja vibaya, asema mtu motoni. Akamwambia Rasulullah, hata hukushuhudia maneno asema, hawa watu wangalisema antum shuhadaullahu fil ardhi, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi. Kwa hivyo tunga ndimi za watu, tunga hisia za watu, usiudhi watu misikitini ukaona you'll get away with it. Fa innal malaika tataadha mimma yataadha minhu banu Adam, ikiwa binadamu ataudhika na malaika wataudhika na Mungu ataudhika. Mtu wa kutungwa sana ni binadamu. Usiwe na hujui, pengine kuna binadamu wengine watu wakiinua mikono yenda moja kwa moja. Kuna watu wakikasirika kidogo tu hata wasiseme, adhabu yake kali, kwa sababu ana direct link na Mwenyezi Mungu. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kuniudhia wali wangu basi I declare war with him. Usiudhi mtu. Na hapa pia imekuja pia katika hadithi nyingine, faman akalahuma, mwenye kula hii basal na nino, falyumithuma, aziue, manake itoke ile nguvu zake, tabakhan, kwa kuipika. Usile kitunguu kikavu, ukikipika ile harufu yake hupungua. Ndio Mtume akasema faman akalahuma, mwenye kula thaumu na basal awe amejalia amekipika. Ndio akatumia neno falyumithuma tabakhan, ziue zile harufu zao kwa kuipika. Fa idha tabakhaha hasala almaqsud, ukikipika utapatikana makusudio yenyewe biduni adhiya, pasina kuudhi watu. Babu tashahud, huu ni mlango wa kutaja kikao katika swala. Wanazuoni wamekhtalifiana kusema mahali gani ni bora. Wengine wanasema ni kusujudu na kurukuu. Mara nyingi Mwenyezi Mungu akidai swala hutumia neno rukaan sujadan. Sasa wale rukaan sujadan manake ni swala. Wengine wanasema la, ni kusimama pale unaposimama pale, kwa sababu pale ndio wewe mwanzo wasallim amri kwa Mwenyezi Mungu. Umwambia Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kisha umwambia Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwambia Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu kwambia majadani abdi wa athnaya alayya abdi. Unapomwambia ihdina sirata almustaqim, asema wali abdi masal, nitampa atakacho kwa kunambia hilo. Ushamwambia alhamdulillah, ushamwambia maliki yaumidini, kisha umwambie iyyaka naabudu, basi wali abdi masaal, kwa mja wangu nitampa atakalo. Wengine wasema la, na ni wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu. Fasjud waqtarib, sujudu na unikurubie mimi. Hata wale saharatu Musa waliposujudu, waliposema inna amanna bi rabbi Musa, waliona kila kitu, walioneshwa pepo nini nini, umekuwa karibu na Mungu kabisa. Wengine wasema la, ni kile atashahud, wamshuhudulizia sasa, wamwambia Mungu yale yote ya thanaa ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu na nini, wayamalizia pale, waambia Mungu ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia an la ilaha, hapana mola pasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wamwambia Mungu mimi nashuhudilia kwamba Muhammad ni mja wake wa rasuluhu. Mungu furahi sana ukiwa wewe umetambua ile. Hadithi ya kwanza ni ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud kama tulivyotangulia kumweleza, sahabiyun jalil, na kila sahaba ana mazia yake na utukufu wake. Na ukimpenda sahaba huyu usimtukie sahaba mwingine, na wote ni watu wakubwa. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, Fadhila ya Mwenyezi Mungu. Huyu alikuwa ndio Mtume akienda chooni akimhudumikia Mtume wakati wa kwenda chooni, akitukua viatu vya Mtume. Kuna watu walikuwa wakitukua bakora ya Mtume, kuna watu wakitukua viatu vya Mtume, kila mmoja alikuwa na mazia yake, kila mmoja apigania kufanya kazi yake. Kuna wengine walikuwa wakipewa siri na Mtume, Mtume amwambie isipokuwa huyo. Basi Ibn Mas'udi ilikuwa viatu vya Mtume havishiki mtu isipokuwa yeye Ibn Mas'udi. Qala allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anifundisha mimi Mtume. Huyu alipokuwa kwenye akhir al-umri yuafa, ameingia Saidna Uthmani au ni Umar au ni nani, akifika amuona hali nino, akamwambia ya Ibn Mas'ud, wataka nini? Anambia sitaki kitu, mimi niko kwenye furaha. Ghadan alqalahiba, kesho mimi naenda pambana na vipenzi vangu. Muhammadan, napambana Mtume, nataka nini tena? Amuona hivi Mtume akamwambia, wewe una mabanati, una majukumu mengi hapa, wasemaje tu? Akamwambia Mtume amenambia mimi, man qaraa alwaqia laysa lahu faqa. Nishafundisha, mwenye kusoma suratul Waqia hapati ufakiri kabisa, na ufakiri hauingii nyumbani kwangu maadamu mimi nasoma Waqia. Angalia ile imani ya maswahaba, anaambiwa na Mtume hataki msaada mtu yoyote, jua yeye kwamba Mtume amwambia man qaraa alwaqia laysa lahu faqa, hapati ufakiri. Ameamini. Qur'ani haijaribiwi, husomi ukajaribu itakuwa ni hatari, imani yako itakuwa hatari, kwamba wewe hujawa na imani na Mungu. Mungu akwambia nitakupa, wewe ukawa na shaka. Tajiri akwambia kesho nitakupandishia mshahara au nitakupa kitu, utopata usingizi. Mungu akwambia mimi nitakuruzuku, lakini ukawa na shaka. Mungu kwa wewe bado imani yako ina question mark. Huwezi kuwa na imani mpaka ile uambiwalo na Mungu na Mtume ulikubali kabisa. Basi Ibn Mas'ud asema allamani Rasulullah, amenifundisha mimi Mtume. Angalia ile tathbiti walionayo, ile kufundishwa na Mtume imekaa kabisa. Wakafi baina kafaihi, akaweka mkono wangu juu ya mkono wake, kitu kikubwa sana. Sisi ukimweka mtu mwingine unaona chochote, aona mkono wa Mtume umewekwa kwenye mkono wangu, baada ya kunifundisha akaniwekea na mkono, hasahau. Kuna mmoja mtoto wa Kiingereza akiitwa Abdul Aziz, yuko mpaka sasa, daia mkubwa sana. Alikuja hapa akinielezea hadithi kama namna hii, Ya Abdullah bin Mas'ud akanambia kwamba ukaefanyiwa kitu na shekhe lako akakufanyia, hutoweza kusahau maisha. Anaambia mimi for the last 20 years nasimama pale mlangoni, mzee akija akamwona ile kofia iko hivi, akamrudisha hivi. Anaambia mpaka leo kitendo kile nakikumbuka, ile kukunieka ile kofia sawa, akikumbuka. Kwa kuwa yule aliyofanya vile, ule ni mkono safi, mkono ambao na ndani yake na nde yake iko safi. Amefanya vile katika kumuongoza kwa njia ya haki, kwa njia ya sawa, na ameitukua ile ndia na mpaka leo aikumbuka. Kila kiwa kofia akumbuka, akumbuka, akumbuka vile alivyowekwa kofia yake. Na huyu Abdullah bin Masudi asema wakafi baina kafaihi, akumbuka mkono wake juu ya mkono wa Mtume. Atashahudu tena, kama yuallimuni sura min alqurani, alinifundisha kama anifundisha sura katika Qurani. Akifundisha kitu Mtume akikwambia fanya kitu, hukufundisha pengine mara mbili tatu, akaripiti lile neno, kawa wale maswahaba hawalisahau tena. Walikuwa maswahaba wengi walikuwa hawaketa hifdhi alqurani, wamsikia Mtume tu aswalisha, asoma walmursalati, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya oshaizoea pap, oshaishika. Walikuwa wana hamu kusikia yale maneno ya Mtume. Sisi hapa mtu atashika mobaili yeye asoma Qurani maisha, hawezi kuata mobaili. Maswahaba walikuwa washiki mobaili bwana, wamsikie Mtume pap na washika, wana hamu ya kile kitu. Ile Qurani wana hamu nayo kama wana hamu na halua. Kama yuallimuni sura min alqurani. Attahiyatu lillah, maamkuzi mema. Hakuna maamkuzi isipokuwa ya Mwenyezi Mungu. Wassalawatu, na swala apasaye kuswaliwa. Watayibatu, na zizuri, zote ni za Mwenyezi Mungu. Kisha amwambia assalamu alaika, salamu ndako wewe, ayuha nabiyu, e mtukufu wa daraja. Maneno haya wewe wamwambia Mwenyezi Mungu, na maneno haya ndio Mtume aliyoyasema aliposikilia kwa Mwenyezi Mungu kwenye Israi na Miraji. Alipopanda alifika mahali akiangalia huku amuoni Jibril, akamwambia Jibril, vipi mahali kama hapa mtu mwata rafiki yake? Akamwambia mimi nikija nitateketea, wewe ukenda utapasua. Akenda mpaka akawa na mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa bampa tu bampa na Mwenyezi Mungu, akasujudu.
Akisujudu akamwambia Mungu maneno haya, attahiyatu lillah, maamkuzi mema mazuri yote ni ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni jamil, yuhibbu jamal. Wasalawatu, na swala zote, atayibatu, mzuri ni zake yeye Mungu. Sasa Mungu pale pale akamwambia assalamu alaika. Mungu amwambia Mtume assalamu alaika ayuha nabiyu, salamu ndako wewe Mtume, ambapo kwamba salamu ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa Mungu amwambia wewe ndio salamu. Ayuha nabiyu, mtukufu wa daraja. Ameambiwa ni mtukufu wa daraja, kisha utakusema mtume ni kama mtu. Babako hawezi kusema ni kama mtu. Ayuha nabiyu, mtukufu wa daraja. Wa rahmatullahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Aambiwa na Mungu, that is declaration kabisa. Mungu wa declare. Wa barakatuhu, wewe ndiye baraka. Sasa maneno mazito yataka kujibiwa, hawezi kujibu. Jibrili asikia maneno kule, akaona na yeye waingie kati na wao, hawezi fika kule, lakini maspika yasikiwa nde, naye akajibu Jibrili, salamu alaina, salamu ndetu sisi malaika, si sisi peke yetu, wa ala ibadillahi salihin, na waja wema ambao ni salihina waliosulihi. Kuna watu baada ya malaika na baada ya mitume kama watu wema. Watu wema daraja zao kubwa sana, haziwezi hata huwezi kupima. Ikiwa jibu la ashabil kafi limekuwa la maana kwa sababu ya watu wema. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Ndio yuko mwanachuoni mmoja alipokufa aliwaambia wanafunzi wake, mimi nizikeni kwenye watu wema, ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niekeni mbele kabla hujafika, kisha msiandike chochote kwenye jiwe langu, andikeni wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Wakalbuhum, na jibu lenyewe ndio hili la ashabul kafi, na mimi ndiye jibu lao hawa watu wema. Wa ala ibadillahi salihin. Katika swala saa zote wasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha iko wamwambia Mungu ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, walioneemesha ni watu wema. Watu wema ni kitu kikubwa sana. Wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu. Wa fi lafdhin, kwa lafdhi nyingine ilikuja hivi, idha qaada ahadukum fi salati falyaqul attahiyatu lillah. Wa dhakarahu, na akataja, wa fihi fa innakum idha fa'altum dhalika, ukisema hilo faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samai wal ard, utakuwa wewe umewatolea salamu wote waja wote mbinguni na ardhini. Malaika mbinguni kuna Kuna malaika na kwenye ardhi kuna waja wema. Wafihi, na ndani yake falyatakhayyar min almas'ala mashaa, na ndani yake kwenye tashahud utatagua wewe min almas'ala, mambo yote ya kuomba amba pale. Ndio Imam al-Auza'i asema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, kwamba ukumbuka kaburi wewe, taka ukumbuka ile kaburi, wa min adhabin nar wa min fitnati al-masikhi ad-dajjali. Maneno wanazuoni makubwa. Angalia wewe, kitu cha kwanza taka ukumbuke katika kila swala, ukumbuke kaburi, umwambie Mungu manake kaburi itamkaza kila mtu, fitna yake ni kubwa. Alipokufa Fatma binti Asad, huyu ni mamake Saidina Ali na ndio alomlea Mtume. Basi alipokufa Mtume alikwenda akalala kwenye pale alipowekwa maiti, kabla hajawekwa alikwenda akalala, akamwambia Mwenyezi Mungu, ummi baada ummi, mamangu baada mamangu ni huyo. Ya Rab, ijalie hii kaburi isimkaze huyu. Akitoka akasema watu wote watakazwa na kaburi isipokuwa Fatma binti Asad. Kuna watu watakazwa na kaburi kama mama anapomshika mtoto wake akamkaza hivi. Kuna wengine watakazwa na kaburi, mbavu ya huku itashikilia huku. Fitnatul qabri kama mambo makubwa. Kisha wa min fitnatil masihi ad-dajjali, na fitna za huyo Dajjali ambao ni haya aliyoko sasa. Kila aina ya fitna mtaziona, uweze kuepukana nazo zisikufikie wewe. Wewe una uhodari, wala hatuna imani ya kuweza kupambana nazo. Sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe nazo tu. Kila manake, kila leo waliona kubwa lingine kubwa latoka kubwa zaidi. Kwa hivyo katika falyatakhayyar min almas'alati mashaa, tutasoma hadithini na tutaitilia sharehe neno baada ya neno, na ni hadithi ndefu na yataka tuipotolee kweli kweli kwa kuifahamu zilma zake. Tayari bado dakika 4. Sasa katika sherehe ya hadithi kama tulivyosema, lile neno kafi baina kafaihi, ai kafuhul ayman, aliweka mkono wake wa kulia, wallahu nabii baina kafaihi. Na hapa tufundishwe Mtume alivyokuwa hodari katika kusomesha watu, very practical oriented. Usimwambie mtu weka mkono namna hii, wewe mziwie afanye, mfanyishe, uwe wewe amekuonesha namna yake. Kisha kuna neno kama alamani ya sura, na hiyo ni tashbihi katika elimu.
Msomeshe mtu, mripitishe mtu mara tatu. Mtume akizungumza akisema kitu, ukisema mara tatu ili upate kukielewa, ingie kwenye akili. Lakini wasomeshe wewe kama tapreta, wenda mbio namna moja, hatoshika. Masahaba sema kama yuallimuhum sura min alqurani, kama tufundishapo sura katika Qurani. Kisha kuna neno attahiyatu lillah, tahiyatu zote, maamkuzi yote, ile taadhim, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala hakuna mtu astahikio ukubwa kama yeye. Wasalawatu zote, faradhi na suna zote, khasatan lillah. Allahu wa rasuluhu alam.